Aquaman and destroy everything he holds dear. I'm gonna murder his family and burn his kingdom to ash.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Na baada ya kucheki sasa hii trailer ya Aquaman 2 aka Aquaman and the Lost Kingdom, tumeona bila shaka Black Manta atakuwa pati kubwa sana ya hii movie ya pili. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Black Manta ni mtu gani hasa katika ulimwengu wetu wa DCU? Na according to comics, jina halisi la Black Manta alikuwa anaitwa David Hyde, ila according to ulimwengu wa DCU jina halisi la Black Manta alikuwa akiitwa David Kane. Na hili jina sasa la Black Manta lilianzishwa na babu yake. Yani enzi hizo babu yake alikuwa ni mfanyakazi au mwanajeshi katika jeshi la Navy la nchini Marekani. Na kwa wale wapenzi wa historia ya Marekani, tunafahamu kuwa sasa ubaguzi wa rangi ndani ya Marekani ulikuwa mkubwa sana, na hii kitu sasa iliathiri hadi maisha ya wanajeshi ndani ya jeshi la Marekani. Na kama tunavyofahamu sasa jeshi la Marekani lilikuwa limetenganishwa, yani watu weusi peke yake na wazungu peke yake. Na hii issue pia iliathiri maisha ya wanajeshi ndani ya jeshi la Marekani aka Navy. Ingawa babu yake na Black Manta alikuwa mzuri sana katika shule za kijeshi, ila kwa bahati mbaya sasa hakupata ile heshima anayostahili. Kutokana na hilo sasa, baada ya kustaafu jeshi la Marekani, akaamua kuunda kikundi chake cha mapirates aka maharamia, ambao mishemishe zao sasa ilikuwa ni kutafuta pesa katika ulimwengu wa bahari, na mojawapo ilikuwa ni kuteka meli mbalimbali na vile vile kutafuta mali ambazo zilipotea chini ya bahari. Na hii biashara sasa ya uharamia ndani ya bahari ilibadilika kutoka biashara ya mtu mmoja na kuwa biashara ya familia. Yani babu yake na Black Manta alimrisisha mtoto wake ambaye ni baba wa Black Manta hii biashara, na vile vile baba yake na Black Manta aka Jesse na pia alimrisisha mwanaye huyu David Kane aka David Hyde hii biashara ya uharamia ndani ya maji. Na kwa sisi wapenzi wa DCU tunafahamu kabisa adui namba moja wa Aquaman katika ulimwengu wa DCU si mwingine ni Black Manta. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza ni jinsi gani Thomas Curry aka Aquaman alikuja kuwa adui wa David Hyde aka David Kane aka Black Manta. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na according to comics sasa uadui kati ya Black Manta pamoja na Aquaman ulikuja baada ya wazazi wao wote wawili hawa kufariki dunia. Yani according to story mojawapo ndani ya comics, Black Manta alipewa kazi na mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Dr. Stephen Shin, na kazi yake sasa ilikuwa ni kwenda kuiba damu ya mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Arthur Curry. Na Arthur Curry sasa ndio huyu Aquaman wetu. Na kwa bahati mbaya sasa katika zile process za kuipata hiyo damu kunatokea mpambano hapa na pale, na bahati mbaya baba yake na Arthur Curry aka Thomas Curry anafariki dunia baada ya mshtuko wa moyo. Na kwa upande mwingine sasa Arthur Curry aka Aquaman anaamua kuvamia iboti au imeli ya familia ya Black Manta, na katika mfarakano sasa baba yake na Black Manta anafariki dunia. Na hii kitu sasa ilitengeneza uadui wa milele kati ya Arthur Curry aka Aquaman pamoja na David Hyde aka David Kane aka Black Manta. Na kwa sisi ambao tulicheki movie ya kwanza kabisa ya Aquaman 1 ambayo ilitoka mnamo mwaka 2018, tulipata origin story tofauti kidogo na hizi ambazo tumeziona kutoka katika comics. Yani katika movie ya Aquaman ya mwaka 2018, ugomvi sasa kati ya David Kane aka Black Manta pamoja na Arthur Curry aka Aquaman ulitoka baada ya Aquaman kusababisha kifo cha baba yake na David Kane aka Jesse Kane. Na mazingira ya kifo cha Jesse Kane yalitokea katika submarine ya Kirusi ambayo Jesse Kane pamoja na mwanaye huyu Black Manta walijaribu kuiteka. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Arthur Curry aka Aquaman alikataa katakata kusaidia maisha au kuokoa maisha ya Jesse Kane hata baada ya David Kane aka Black Manta kuomba msaada.
Wait! Help me, he's trapped! You can't leave him like that! Please!
You killed innocent people. You asked the sea for mercy.
Na kutokana na hilo sasa Black Manta akaapia lazima alipize kisasi kwa Aquaman, yani kwa lazima amtafute Aquaman na kummaliza kabisa. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa, baada ya kuangalia hii trailer ya Aquaman 2 aka Aquaman The Lost Kingdom, uhasama kati ya Black Manta pamoja na Aquaman unaingia next level. Yani Black Manta aliapa kitu kimoja, yani ilikuwa lazima afute uzao wote wa Aquaman. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa, je, Black Manta atafanikiwa katika issue zake? Kumbuka sasa, according to comics, Black Manta alifanikiwa kumuua mtoto wa Aquaman aka Aqua Baby. Na katika trailer yetu tumemwona vizuri hapa Aqua Baby. Na kuhusu breakdown nzima sasa ya trailer yetu ya Aquaman The Lost Kingdom, hii kitu tutadiscuss siku nyingine baada ya kureview hii movie ya kwanza kabisa ya Aquaman ambayo toka mnamo mwaka 2018. Ila kwa leo nitastiki tu kuhusu maisha au kuhusu characteristic za Black Manta aka David Cain aka David Hyde. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa, je, ni kitu gani ambacho kinachomfanya David Cain aka David Hyde aka Black Manta kuwa ni mmoja wa supervillain wakubwa kabisa wa kuogopwa ndani ya ulimwengu wa DCU? Kitu cha kwanza kabisa cha kuzungumzia David Cain aka Black Manta, huyu mchizi ni intellectual genius, yani huyu jamaa ni bonge moja la genius katika ulimwengu wa DCU. Na according to comics, sasa huyu mchizi anajulikana kama ni mmoja wa mechanical engineer wakubwa kabisa ndani ya DCU. Yani alikuwa na uwezo wa kubadilisha devices zozote zile na kuzitengeneza kuwa silaha ambayo ataitumia katika uwanja wa vita. Na kitu kingine pia, huyu mchizi alikuwa ni Master Combat, yani alikuwa na uwezo wa kupambana katika staili mbalimbali za martial arts katika uwanja wa vita. Na vile vile Black Manta alikuwa mzuri katika kuendesha vifaa vyovyote vile vya usafiri ndani ya ulimwengu wa DCU, yani in short alikuwa ni pilot mzuri. Na ukiangalia vizuri sasa, hizi characteristics za Black Manta zinaendana sana na characteristics za Batman ndani ya ulimwengu wa DCU. Yani ingawa wote wawili hawa walikuwa hawana superpower, ila walikuwa na uwezo wa kutumia teknolojia pamoja na mwili wao vizuri kupambana na adui aina yoyote yule. Na hizi characteristics sasa za Batman ndizo ambazo zilimsaidia Batman kupambana vizuri na Superman. Na vile vile sasa hizi characteristics za Black Manta ndizo ambazo zinamsaidia kupambana au kumsumbua Arthur Curry aka Aquaman. Na signature kubwa kabisa ya Black Manta ni suti ambayo anaitumia Black Manta. Na hii suti sasa ilikuwa imetengenezwa kwa material ngumu kabisa ambayo ilikuwa inamsaidia Black Manta kusafiri au kudive ndani ya bahari katika kina kikubwa zaidi ambacho binadamu hawezi kustahimili. Na kama ulicheki sasa ile video yangu ambayo nilielezea jinsi gani ile submarine ya OceanGate iliweza kulipuka, nadhani unaweza kunielewa vizuri kuwa kwa nini Black Manta alikuwa akihitaji hii suti na kwa nini hii suti ilikuwa ikimsaidia kusafiri kabisa chini ya maji ambako pressure ilikuwa ni kubwa, ambayo inaweza kusababisha mlipuko wa aina yoyote au kusababisha mifupa au mwili wa binadamu kuweza kusagika kabisa. Na vile vile hii suti ilikuwa na macho makubwa mawili kabisa juu ya uso wake, na haya macho sasa yalikuwa ni special. Mfano mzuri ya macho yalikuwa ni kitu kimoja hivi ambacho tunakiita infrared vision, na infrared vision sasa ilikuwa inamsaidia Black Manta kuona vitu ambavyo kwa macho ya kawaida haviwezi kuonekana. Na kwa wale wapenzi sasa wa movie za Predator, ile mashine ambayo alikuwa akiivaa Predator nayo pia ilikuwa ni infrared vision. Na vile vile ya macho yalikuwa ni kitu kimoja hivi katika ulimwengu wa sayansi tunakiita telescopic vision, yani ya macho yalikuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo viko mbali kabisa ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kuviona. Na kwa upande mwingine ya macho yalikuwa na uwezo wa kutoa nishati moja hivi special katika ulimwengu wa physics ambayo tunaita plasma energy aka nishati ya plasma. Na natumaini sasa kwa haya maelezo mafupi utakuwa umeelewa vizuri David Hyde aka David Cain aka Black Manta katika ulimwengu wetu pendwa huu wa DCU. Ila utamuelewa vizuri nitakapofanya review ya movie ya kwanza ya Aquaman ambayo toka mnamo mwaka 2018, na vile vile nitakapofanya breakdown ya trailer yetu ya kwanza kabisa ya Aquaman 2 aka Aquaman The Lost Kingdom. Na kama tulivyoona katika trailer yetu sasa, David Cain aka Black Manta atakuwa katikati ya teknolojia pamoja na magic. Na kama tunavyosema katika ulimwengu wetu wa vibandaumiza, there is always a fine line between magic and science. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.